Mseto, darasa mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa mseto, darasa mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa mseto ni mwanga, darasa mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa mseto ni kipindi bora cha TV.
Naam, ujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo na kualika katika kipindi cha Darasa Mseto. Hiki ni kipindi chenye upembuzi yakinifu ambacho kinatoa fursa kwako wewe mtazamaji kujifunza masuala mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Esther Amandus Zelamula na kualika uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mtazamaji. Leo nimetembelewa na wageni hapa. Nimetembelewa na Bwana Nuhu Mtekele. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA. Amefuatana na Bwana Felix Lugeyamu ambaye ni afisa uhusiano wa chuo hicho cha uongozi wa mahakama Lushoto. Leo tunazungumzia mchango wa taasisi za elimu katika kusaidia kupambana na ukatili dhidi ya watoto. Karibuni sana katika studio zetu za Channel 10.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Asante sana, asante sana.
Naam. Na moja kwa moja kwa kuanza kipindi chetu, tunajua kuna mambo mengi yanayohusiana na ukatili kwa watoto. Kuna dhana, kuna aina na mambo kadha wa kadha. Lakini kwa kuanza kipindi chetu, naomba mtufahamishe taasisi za elimu zina nafasi gani hasa katika kuzuia na kupambana na ukatili dhidi ya watoto? Nuhu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Ni kweli kama jinsi ulivyosema, taasisi za elimu zina mchango mkubwa sana wa kuweza kuzuia ukatili dhidi ya watoto, na mchango wake mkubwa unaonekana kwenye lile lengo mahususi ambalo wanalifanya kwa maana ya kutoa elimu.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanatakiwa kutoa elimu kwa watoto wenyewe, lakini pia kwa wazazi na jamii kwa ujumla, kuhakikisha kwamba wanashirikiana kuweza kuzuia ukatili dhidi ya watoto. Ndio, ndio.
Na kwa upande wako Bwana Felix, unadhani taasisi hizi za elimu zina mchango gani katika
Jua katika malezi ya mtoto, ndugu mtangazaji, katika malezi ya mtoto zipo hatua nyingi.
Ndiyo.
Nafikiri vyuo ni kama nafasi ya mwisho au hatua ya mwisho. Vyuo kwa malengo yako ya kuanzishwa kwake vinapaswa kuwaelekeza watoto jinsi gani ya kuishi, kuendana na mazingira yalivyo, jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya kimwili, lakini pia na jinsi jamii inavyokuwa inabadilika kutokana na sayansi na teknolojia. Sasa vyuo hivi vilipaswa kuanza kuwafundisha watoto haki zao, kwamba wewe ukiwa mtoto haki yako ni ipi, kitu gani unachopaswa ukipate kutoka kwa mzazi na kwa jamii na jamii kwa ujumla. Lakini pia wewe kama mtoto unapaswa ufanye nini na utoe nini kwa jamii yako. Sasa vyuo mara nyingi huwa vinajikita sana kwenye tafiti, na inawezekana bahati mbaya au nzuri, hizi tafiti huwa majibu hayarudi kwenye jamii husika, kwa lengo la kuwafundisha na kuwafahamisha wanajamii kwamba bwana, hivi tumefanya moja mbili tatu, tumegundua tatizo moja mbili tatu.
Naam.
Sasa kama jamii tufanye hili katika kukabiliana kwa namna yoyote ile na ukatili dhidi ya watoto. Hili ndio lilipaswa kuwa jambo kubwa na la msingi sana kwa vyuo vya elimu katika nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana Nuhu, ni aina gani kuu za ukatili ambazo zinawasumbua sana watoto?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kabla sijaenda kwenye aina, labda nianze walau watazamaji wetu waweze kujua ukatili ni nini.
Naam. Ndiyo. Dhana nzima ya ukatili.
Ndio.
Sawa kabisa.
Tunapozungumzia ukatili, tunazungumzia vitendo vyote ambavyo anafanyiwa mtoto ambavyo vinampa maumivu ya kimwili na kisaikolojia. Kwa kitendo chochote ambacho mtoto anafanyiwa ambacho matokeo yake atampa maumivu, atajisikia vibaya mwili, kimwili na kisaikolojia, huo tunaita ukatili.
Kabisa. Ukatili.
Kwa mfano unazungumza kumpiga mtoto, kumpiga viboko mtoto, kumsukuma mtoto, atapata maumivu kwenye mwili wake, au kumtukana mtoto atajisikia vibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Huo wote tunauita ni ukatili.
Ukatili.
Sasa ukija kwa upande wa jamii yetu ya Kitanzania, tunaweza tukauweka ukatili ambao huo unafanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza la ukatili ambao umekuwa ukifanyika tunasema ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni vitendo vyote ambavyo mtoto anafanyiwa ambavyo vinamsababishia maumivu kwenye mwili wake. Huo tunaita ni ukatili wa kimwili.
Ndio.
Kwa mfano, kama nilivyosema awali kwamba kumpiga mtoto viboko, kumsukuma mtoto, huo tunasema ni ukatili wa kimwili kwa sababu atapata maumivu katika mwili wake. Aina ya pili ya ukatili ambao umekuwa ukifanyika tunasema ni ukatili wa kijinsia au wakati mwingine tunasema ukatili wa kingono.
Ndio.
Huu ni ukatili ambao unahusisha matendo yote ambayo mtoto akifanyiwa yanaondoa utu wake. Kwa mfano hapa tunazungumzia kumshika mtoto kwenye sehemu zake za siri. Huu ni ukatili wa kijinsia au ukatili wa kingono. Au kumuonesha mtoto picha za masuala ya ngono. Unamwathiri mtoto. Unamwathiri mtoto. Aina ya tatu ya ukatili ambao umekuwa ukifanyika tunasema ni ukatili wa kihisia au kisaikolojia.
Okay.
Huu ni ukatili ambao unahusisha matendo yote ambayo yanamfanya mtoto kujiona hana thamani kwenye jamii.
Ndio.
Kwa mfano, wazazi pamoja na jamii nzima wakati mwingine anamuita mtoto wewe mbwa. Huu tunasema ni ukatili wa kisaikolojia kwa sababu huyu mtoto baada ya kuambiwa yeye ni mbwa anapata ile picha ya mbwa alivyo, afu anaona kweli mimi ni mbwa. Au huna akili wewe. Imekuwa ikitokea sana. Wakati mwingine hata mzazi anamwambia mtoto huna akili wewe. Kwa hiyo mtoto akaa anasema hivi, kweli mimi sina akili. Huu tunasema ni ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa kihisia.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ndio aina tatu za ukatili ambao zimekuwa zikifanyika sana kwenye jamii yetu. Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kwamba mzazi anaweza akamfanyia ukatili mtoto wake bila kujua.
Ni kweli kabisa. Na unapozungumzia ukatili, utafiti zinaonyesha kwamba anayefanya ukatili walio wengi ni watu wa karibu na mtoto mwenyewe.
Okay.
Kama nilivyosema hapa, saizi wazazi, na wako wazazi ambao wanaita watoto we mbwa. Ni mzazi kamzaa yeye mwenyewe, akila mtu anaita mtoto nani?
Ndio.
Mbwa.
Mbwa.
Kwa hiyo ukatili unafanywa na watu wa karibu sana wa mtoto, wazazi, walimu, jamii kwa maana ya majirani. Hao ndio ambao wako kwenye mzunguko wa kuweza kufanya ukatili kwa watoto, wakati mwingine kwa kujua au wakati mwingine kwa kutokujua.
Au kutokujua.
Unajua ndugu mtangazaji, nikiongezea hapo, bahati mbaya sana tunaishi kwenye jamii ambayo tunarithi matendo ya wazazi.
Naam.
Inawezekana wewe wakati unazaliwa kuitwa mbwa au paka au kenge ilikuwa ni jambo la kawaida, na wewe ukikua ukawa na watoto wa kwako, kuwaita paka, mbwa, kenge pia utaona jambo la kawaida, hamna ile hofu.
Ndio.
Na hii ni mbaya sana. Kwa hiyo ukatili umekuwa ni mwendelezo, ni kama mnyororo tu wa kurithishana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Lakini sasa hivi teknolojia imeingia na hii ndio inazidi kutuathiri zaidi. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii unakuta mama anambusu mtoto wake wa kiume kwenye lips, direct lips touching, au wa kiume anambusu mtoto wake wa kike direct lips touching.
Naam.
Unaanza kumbadilisha mtoto mawazo yake kutoka kwenye utoto kumpeleka kwenye utu uzima kabla ya yeye kuwa. Hii siyo nzuri. Na hii inatokea kwa sababu gani?
Ndio.
Hawa wazazi waliopo sasa, teknolojia inawabeba zaidi kuliko zile traditions zetu, mila na desturi zetu tumeziacha. Umekaa umempa mtoto simu, anaingia Instagram, anaangalia pornography. Kwa mtoto anaona ni la kawaida kabisa. Na watoto siku hizi tunawarithisha simu bila shida yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo anachokuwa anakiangalia mle, wewe hujui ni kipi. Kwake kinamuathiri kifikra, anaanza kubadilika, kuanza kuwaza mambo ya kiutu uzima ambayo alipaswa kutokuyajua kwa wakati huo. Na mzazi wakati huo unayafanya, aidha inawezekana hujui au unajua. Sasa tunasema vyuo vilipaswa sasa Kurudi kushika ile nafasi sasa ya ule uzazi na ulezi kwa mtoto. Na kimsingi sijisifii sana, lakini kwa sababu natoka kwenye chuo hiki lazima niseme.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano sisi kwetu kwenye chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto pale, mtoto akija hatumwachi asome tu kwa maana ya kusoma aondoke, tunamlea kimaadili, tunamjengea dhana ya kizalendo, tunamfanya ajitambue, ajue kwamba kama umeamua kusoma sheria utapaswa kuhusika katika mnyororo mzima wa utoaji haki na usimamizi wa sheria. Lakini ili uwe na hilo lazima uwe na maadili. Sasa maadili katika tasnia hii yanakuwaje? Sisi ndo tunaanza kuwashepu mle, na vyuo vyote nchi nzima vilipaswa kufanya hivyo. Nilikuwa nachomekea tu kidogo kwa ndugu yangu pale alipoishia.
Naam. Bwana Nuhu, umeelezea aina zile za ukatili.
Ndio.
Lakini kuna ule ukatili wa kimwili ambao unasema hata kuchapa pia ni ukatili wa kimwili.
Kweli.
Lakini tunakumbuka wazazi wetu miaka ya nyuma, katika kumwadhibu mtoto huwa wanamchapa hata kidogo. Hilo ni kosa.
Asante sana. Kumwadhibu mtoto kwa maana ya kumfundisha sio kosa. Lakini hapa tunachozungumzia ni kwamba kama mzazi ana lengo la kutaka kumwadhibu mtoto, kuna taratibu. Hata si zamani zilikuwepo taratibu.
Naam.
Mfano, mzazi anakuita, akishakuita anakueleza, nilikutuma ufanye kazi hii, hujaifanya.
Naam.
Kwa hiyo nitakuadhibu kwa sababu hukuifanya hii kazi. Hakuwa anaadhibu tu ovyo ovyo. Ukatili ambao tunauzungumzia hapa ni ule ambao huyu mtoto inakuwa sasa sio kumfundisha bali inakuwa ni kumuumiza. Kwa sababu kama ni kwa lengo la kumfundisha haitamletea maumivu makali huyu mtoto, bali atapewa tu adhabu ambayo ndani yake itakuwa inamfundisha na sio kumwadhibu.
Ni kama wale ambao wanachoma watoto mpaka kwenye miili.
Anachoma mtoto mpaka kwenye mwili, unakuta mwalimu anampiga mtoto fimbo mgongoni, kichwani, kote anapiga. Hapa hii sio kumfundisha mtoto, bali unakuwa unamsababishia tu maumivu mtoto na kumwathiri mtoto kisaikolojia pia.
Ndio, ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, maandiko matakatifu yanasema usimnyime mtoto mapigo hata kufa, ila utakuwa unamshape kwa ajili ya maisha yake ya mbele.
Naam.
Lakini mapigo haya yanayosemwa ni yapi? Unajua, bahati mbaya sana unapokuwa na msongo wako binafsi na stress zako binafsi na hasira zako binafsi ukaenda kuzihamishia kwa mtoto, hapo haumwadhibu, hapo unamkatili. Hivi kweli sasa mtoto labda umemkuta kwa bahati mbaya amemwaga maji kwenye nyumba, unachukua panga unaanza kumkata mguu ambao umemwaga yale maji, hapo unamwadhibu? Sio kweli.
Mtendei haki.
Haya mambo jinsi tunavyoishi, na hapa viongozi wa kidini wanapaswa watusaidie sana kiuhalisia kabisa. Watu wana misongo ya mawazo sana. Mzazi anawaza labda unga ulikuwepo kilo 1, bahati mbaya mtoto katika kucheza, kucheza ndo kukua, akaumwaga ule unga, anawaza stress zake za kwamba atapataje unga mwingine, anaamua kummalizia mtoto kipigo ambacho ni kikubwa kupita kiasi. Tunahitaji sana kuwaelimisha wanajamii watofautishe adhabu na kumkatili mtoto. Kumwadhibu unamshtua kidogo, unamrudisha kwenye mstari, ndivyo inavyotakiwa.
Sawa kabisa.
Na hii nafikiri na ninyi kama vyombo vya habari mnapaswa kuchukua nafasi yenu kubwa ya kuhakikisha mnawaelimisha Watanzania wote watofautishe maana ya ukatili na adhabu. Maana kuna wakati unafika mzazi anaogopa hata kumfinya mtoto wake kwa sababu anasema itaonekana ni ukatili. Kumshtua kidogo inaruhusiwa, lakini sio kupitiliza. Ukimpiga ukamvunja mguu haujamwadhibu.
Hapo hapo sasa tunaona hapo familia inaingia moja kwa moja, jamii pamoja na hivyo vyuo.
Kweli.
Ni kwa namna gani sasa jamii, familia pamoja na taasisi za elimu zitasaidia kwa namna gani katika kupambana na au kuzuia ukatili wa watoto?
Watu wengi huwa wanafanya ukatili kwa sababu hawajui kama wanafanya ukatili.
Kwa mfano kama tulivyosema, mzazi amemzaa mtoto yeye mwenyewe alafu anamwita mtoto mbwa. Sio kama hampendi yule mtoto, lakini kwa sababu hana elimu ya masuala ya ukatili, kwamba ukatili ni nini, ukatili ni vitendo gani, anajikuta tu anamuita. Unakuta mtoto ananena wewe, we mbwa. Yeye hajui kama anafanya ukatili. Lakini sababu ya pili ambayo inasababisha ukatili ni watu wengi hawajui baada ya ukatili kufanyika ni hatua gani zinatakiwa kufanyika. Sasa baada ya kusema hivyo, nije sasa kwenye upande wa jamii na hizi taasisi za elimu na familia nzima kwa ujumla.
na familia nzima, Ndiyo.
Wajibu wa kwanza wa taasisi na jamii kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba elimu sahihi ya masuala ya ukatili inatolewa. Kwa sababu wanasema mtu akipata elimu atajua nini akifanye kwa usahihi. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe kwa jamii nzima kwa ujumla, wajue ukatili ni kitu gani, ukatili unahusisha vitendo gani. Wakishafahamu hivyo wataacha kufanya ukatili. Sasa taasisi za elimu zenyewe kwa jinsi ambavyo tu zimeanzishwa, sheria ambayo imeanzisha hizi taasisi za elimu, wana wajibu wa kutoa elimu.
Naam.
Sasa mimi hapa nitajikita sana sana kuzungumzia taasisi ambayo sisi tunatoka, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kimekuwa mstari wa mbele sana kuweza kupinga ukatili dhidi ya watoto, na kimekuwa kikifanya hivyo kupitia utoaji wa elimu mashuleni, kwenye shule za msingi na sekondari, pamoja na kwenye mikutano ya hadhara ambayo huwa inafanyika. Sisi pale chuoni kwetu tuna kituo cha utoaji wa msaada wa kisheria. Kwenye kituo kile, moja ya wajibu walionao ni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu. Wanapita kwenye shule za msingi, wanapita kwenye shule za sekondari na wanaenda kwenye mikutano ya hadhara kwenye vijiji na mitaa kuweza kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watoto. Na hii imesaidia sana. Watu sasa wameanza kufahamu kwamba ukatili ni kitu gani na madhara ya ukatili ni yapi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo ambalo sisi kama Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto tumekuwa tukifanya. Sisi chuo chetu ni kwamba pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa mashauri ya watoto. Watoto baada ya kuwa wamefanyiwa ukatili, kwa mfano mtoto amebakwa. Huyu mtoto baada ya kubakwa inatakiwa hili ni nini? Ni jinai, inatakiwa iende mahakamani. Sasa moja ya eneo ambalo Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto wamekuwa wamekifanya ni kutoa mafunzo kwa wadau wote wanaohusika na hii kesi ya mtoto, kuanzia hakimu mwenyewe awe na uelewa wa kutosha wa uendeshaji wa mashauri ya watoto, lakini kuna maafisa ustawi wa jamii ambao wao ndio ambao wanapaswa kuwa karibu na mtoto na kumsaidia mtoto kueleza kwa uwazi kabisa kitendo kilivyofanyika. Lakini pia kuna wapelelezi. Wapelelezi wana wajibu wa kuweza kupeleleza kesi na kuweza kutoa taarifa ambayo imekamilika ya lile tendo lilivyofanyika. Kwa hiyo Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kimekuwa kikiendesha mafunzo ya kuwapatia ujuzi hawa wote wanaoshughulika na hii kesi ya mtoto. Lengo ni kuhakikisha kwamba kesi ya mtoto inavyokuwa mahakamani iweze kuendeshwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwa mtoto, ili mtoto aweze kuwa huru, aweze kutoa ushahidi wake vizuri, aweze kueleweka vizuri, na kama hilo likifanyika vizuri, maana yake yule mhalifu atachukuliwa hatua zinazostahili. Akichukuliwa hatua zinazostahili, maana yake jamii itajua ukimfanyia mtoto ukatili, mtoto analindwa na sheria. Kwa hiyo sheria zitachukuliwa dhidi yako kwa hicho kitendo. Kwa hiyo Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kimekuwa kikifanya hiyo kazi ya kutoa elimu, na tumetoa elimu nchi nzima kwa wadau wote wanaohusika na masuala ya uendeshaji wa kesi za watoto.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni Darasa Mseto. Mimi ni Esther Amandus Zelamula. Hapa studio niko na Bwana Nuhu Mtekele, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Amefuatana na Felix Lugeiyamu ambaye ni afisa uhusiano wa chuo hicho. Leo tunazungumzia mchango wa taasisi za elimu katika kupambana au kusaidia kupambana na ukatili dhidi ya watoto. Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Bwana Felix Rugeiyamu, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kinawezaje kutumia tafiti zenu katika kubaini sababu na suluhisho la ukatili dhidi ya watoto?
Asante sana. Moja ya jambo ambalo nafurahi sana ni kwamba Chuo cha Uongozi wa Mahakama kama kinavyotamkika kinatoa mafunzo endelevu kwa watumishi wa mahakama, lakini pia kinaandaa mafunzo ya muda mfupi kwa taasisi zote za kisheria. Na ninafurahi kwamba chuo chetu hiki kimekuwa sehemu ya utoaji haki kwa nchi hii, kwa sababu kutokana na chuo hiki wapo majaji ambao wameteuliwa kutoka hapa wengi tu, na tuliwahi kupata ambaye aliwahi kuwa jaji kiongozi kutoka kwetu. Hawa wote wanashiriki katika mfumo mzima wa utoaji haki. Tunasema hivi, taasisi ya kielimu inapaswa iwe sehemu ya jamii, kwa kuwa hawa wanaelimu hawa academicians hawa ndo jamii yenyewe. Sasa ili waweze kutatua kero za wanajamii, lazima warudi kwenye jamii husika. Sasa chuo chetu kinaendesha tafiti mara kwa mara na huwa kinawasilisha zile tafiti zake kwenye taasisi husika za mfumo mzima wa uandaji wa sheria, kwamba tumefanya utafiti huu, tumegundua kwenye jamii hii ukatili wa watoto wa namna hii ni mkubwa zaidi kuliko jamii nyingine, na ile tafiti inawasilishwa and then inakwenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwetu sisi tunachoweza kufanya kama zilivyo taasisi nyinginezo, unaandaa utafiti, unawasilisha majibu ya ule utafiti na ushauri kwa wanajamii. Sema ambacho hatujafanya, na niseme kabisa hiki nafikiri inabidi tukifanye na vyuo vyote vifanye. Tukimaliza utafiti, ni muhimu ikibidi kuita press media na kuambia jamani, kwenye jamii yetu inaonekana kipindi hiki ukatili wa namna hii ni mkubwa zaidi, na hivyo tunaishauri jamii iangalie namna ya kuweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo tafiti ni sehemu ambayo tumejikita sana, na kwa kuwa karibia 75% ya watumishi wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama ni wanasheria. Kwa hiyo wanapoingia kwenye jamii kufanya utafiti, wanajikita kwenye sheria husika kutokana na ukatili ambao unakuwa unalengwa. Hapa tumezungumzia sana sana ukatili wa kingono, lakini upo ukatili wa kihisia ni mkubwa zaidi kwenye nchi hii kuliko ukatili mwingine wote ule. Ukatili wa kingono unaweza kuona, unazungumzika, unaona mabadiliko ya mtoto, lakini ukatili wa kihisia ni kweli hata sisi hatujafanya kama chuo tafiti yake, na nashauri na vyuo vingine pia na wadau wa kisheria waangalie. Watoto wanaathiriwa sana kihisia, ambayo wengine wanaweza wakaipeleka kwenye saikolojia kuliko ukatili mwingine wowote ule. Na nafikiri ndugu yangu Bwana Nuhu ambaye ni mkufunzi, juzi tulikuwa tunajadili hili jambo jinsi ya kuwasilisha hiyo proposal kwenda kuanza kufanya utafiti wa kihisia, ukatili wa kihisia kwa watoto, na ni namna gani jamii ya Kitanzania inaweza ikakabiliana nalo. Na hili linakuwa kubwa sana kwa sababu ya ukuaji wa kiteknolojia. Wazazi sasa hivi bahati mbaya sana ni kama wamekabidhi malezi ya watoto wao kwa wasaidizi. Sio vibaya, lakini watoto hawa hawawezi kuwa na mapenzi na wazazi wao. Mapenzi zaidi yanahamia kwa wasaidizi. Kwa hiyo tunajenga taasisi ya Kitanzania au tunawajenga wananchi wa Kitanzania ambao hata ukimfundisha uzalendo, uzalendo wa kwanza unaanzia kwa mzazi mwenyewe. Sasa kama vyuo tumefanya huo utafiti, mtoto anatamani akitoka chuo au shule akirudi nyumbani aonane na baba yake, aonane na mama yake, wazungumze mawili matatu, lakini bahati mbaya akifika anakuta mzazi yuko bize. Kwenye ubongo wake yule mtoto anateseka, anajiuliza sasa kama na mambo yangu ya moyoni nayotaka kusema na apeleka wapi? Kihisia anakuwa ameteseka. Huo utafiti ni kweli hatujaenda kufanya, na kama Watanzania na kama vyuo, huko ndiko tunakopaswa kuelekea.
Asante sana Felix. Bwana Nuhu, hebu nifahamishe, je, kuna tafiti au ubunifu wowote ambao umeleta matokeo chanya katika kupunguza ukatili dhidi ya watoto katika chuo chenu?
Asante sana. Kama nilivyosema awali, sisi kama taasisi ya elimu, kabla hatujaanza kufanya jambo fulani, ni lazima nyuma yake kuwe kuna utafiti. Nimetolea tu mfano mmoja Wa yale mashauri ya watoto. Tafiti kadhaa ambazo tulizifanya sisi pamoja na taasisi zingine zilionyesha wazi kabisa kwamba mashauri mengi yanayoenda mahakamani yanayohusu ukatili dhidi ya watoto mengi yalikuwa tunasema yanakosa ushahidi unaojitosheleza. Na sababu mojawapo ambayo ilikuwa inafanya ushahidi usio wa kutosha ni mazingira yenyewe ya uendeshaji wa zile kesi. Labda tu ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wetu, ni vizuri wakafahamu kwamba mtoto kama mtoto, ili aweze kutoa vizuri ushahidi au aweze kueleza vizuri lile tukio lililomtokea, anatakiwa atengenezewe mazingira rafiki. Yaani yeye ni tofauti kidogo na watu wazima. Mtu mzima anaweza akaeleza tu jambo lake katika mazingira yoyote yale, lakini mtoto anatakiwa atengenezewe mazingira mazuri ya kuweza kutoa ushahidi. Na ndio maana tunapozungumzia hizi mahakama za watoto, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, baada ya kutoa haya mafunzo, ukienda mahakamani utakuta kuna mahakama maalum kwa ajili ya watoto. Na kwenye zile mahakama ukifika utakuta zina mazingira rafiki ya mtoto. Utakuta kuna michoro iko pale mbalimbali ambayo inamvutia mtoto, na hata uendeshaji wa kesi wenyewe, Mheshimiwa hakimu anavyoendesha kesi, akiona tu mtoto hayuko vizuri, ana uwezo wa kusimamisha kesi, kumfanya mtoto aweze kukaa vizuri na kesi ikaendelea.
Kumalizia kipindi chetu, unashauri nini kifanyike ili kuongeza mchango wa taasisi za elimu katika kujenga jamii salama kwa watoto?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, ni kweli bado tuna kazi kubwa sana ya kuweza kufanya. Na kama nilivyosema, sababu ambazo zinasababisha ukatili kufanyika, mojawapo nilizungumza ni watu kukosa elimu ya kutosha dhidi ya ukatili. Sasa hapa tunahitaji kuongeza wigo wa watu ambao wana elimu ya kutosha ya kuweza kujua ukatili na kuweza kuzuia ukatili. Na hapa ndipo sasa ambapo, ndugu mtangazaji, tunajaribu kusisitiza kwamba kuanzia watoto wenyewe waanze kupata elimu ya kutosha ya kujitambua wao wenyewe. Kwa mfano sisi tunapoenda kwenye mafunzo ya hawa watoto, tunamueleza kabisa mtoto kwamba mwili wako una thamani kubwa sana. Mtu yote asishike mwili wako. Na endapo mtu yote atashika mwili wako, hususan katika yale maeneo ambayo tunasema ni maeneo ya siri, maeneo ya faragha, akishika, toa taarifa.
Tunataka jamii salama kwa watoto.
Ndio.
Nini kifanyike?
Mimi ninachoweza kusema kwa hali tulionayo sasa hivi, mzazi kama anatafuta sehemu nzuri ya kumpeleka mtoto ambaye anaona mtazamo wake ni wa kisheria kwa level ya chini, aje Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Sisi tutamlea huyu mtoto katika misingi ya kimaadili. Jamii ya Kitanzania kwa maana ya vyuo kwa ujumla, tusijitenge na jamii yetu. Turudi kwenye jamii yetu na kuwa sehemu ya jamii yetu, kwa maana ya kwamba chuo pale kinapokuwa au taasisi ya kielimu pale inapokuwa ibebe nafasi yake ya kuendesha mafunzo ya mara kwa mara kwa jamii husika kwenye mihadhara. Hakuna tatizo iwapo taasisi moja leo hii itasema kesho tunataka tuzungumze na Watanzania wa eneo fulani kuhusiana na labda haki za mtoto fulani au kuhusiana na sheria fulani ya kumlinda mtoto. Hakuna madhara. Tukifanya hivi kwa wingi na mara kwa mara, Watanzania wote watafahamu. Ukatili huu mara nyingi unakuta unatokea kwa mtu kutokujua, anaufanya pasipo yeye kujua kama anaufanya. Lakini kama taasisi za kielimu zitarudi na kutoa elimu husika, ni rahisi sana kumkumbusha mtu kila mmoja. Unajua wote tunatarajia kwenda mbinguni na kila mmoja anaomba aende mbinguni. Wachungaji na mashehe kila siku wanahubiri, wimbo ni ule ule mmoja, twende mbinguni tuokoke, twende mbinguni tuokoke, twende mbinguni. Hawajawahi kuchoka hata siku moja. Inawezekana na sisi tutatoka duniani, watakuja wengine, lakini mahubiri yatakuwa yale yale. Na sisi kama taasisi za kielimu tusichoke, tuendeshe mihadhara mingi sana kwa level za Watanzania walivyo, tuzungumze nao Kwa lugha za levo walizonazo kila mmoja, jamii zetu zote ziweze kuelewa tunapozungumzia ukatili wa mtoto. Mtoto akianza kukatiliwa akiwa mdogo, akiwa mkubwa anakuwa na jeuri na kiburi. Akishakuwa na jeuri na kiburi, anaweza kufanya chochote anachokitaka, na hapo tunakuwa na jamii hatarishi, jambo ambalo sisi kama Watanzania tusingelipenda.
Na mtazamaji wa Channel 10, mtazamaji wa Darasa Mseto, tuwapende watoto. Watoto ni hazina, tuwape haki zao za msingi, tusiwatendee ukatili, kwa sababu wana kila aina ya kuonyesha uwezo wao kwa kupendwa, kwa kutunzwa, kwa kuthaminiwa. Naam. Hadi hapa Darasa Mseto haina la ziada. Ni kushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Kumbuka kwamba leo tumezungumzia mchango wa taasisi za elimu katika kusaidia kupambana na ukatili dhidi ya watoto. Na wageni wangu studio na Bwana Nuhu Mtekele, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, pamoja na Felix Lugeiyamu, afisa uhusiano wa chuo hicho. Mimi ni Esther Amandus Zilamula, kwa niaba ya fundi mitambo Kudra Kitali nasema asante na tukutane katika kipindi kijacho cha Darasa Mseto. Asante na kwa heri.
Darasa Mseto.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha TV.